Tayari unaanza kunitia mashaka sasa.
Mashaka yapi jamani mume wangu?
Ni soko gani ambalo wewe umeenda, sijui umeenda kununua kitu gani, umeenda mikono mitupu na umerudi mikono mitupu, hakuna yoyote ambaye nimeona na kamzigo hapa. Ni soko gani hilo?
Basi mume wangu nisamehe jamani.
Mm. Haya, sawa, nimekusamehe. Hebu nitie Beatrice.
Kuna nini?
Nitie Beatrice.
Mbona kama vile msamaha wako sijauelewa.
Si umeomba kusamehe? Sawa, nishakusamehe.
Lakini sio hivyo, mimi sijakuzoea hivyo. Jamani juu juu tu.
Ah, tukae chini sasa, au unatakaje? Ah.
Sijamaanisha hivyo. Sawa, nimekusamehe kweli jamani, hivyo.
Mambo mengi mimi sihitaji, naomba nitie Beatrice.
Sawa mume wangu, nakuitia.
Nyanyuka sasa, mbona bado umekaa?
Naenda lakini mbona hasira?
Ngoja nimwite mwenyewe.
Aya basi. Yaani kama ugomvi jamani. Sijui ukoje.
Abe kaka.
Kaa, kaa, njoo. Ah, mdogo wangu, kuna mambo mawili au matatu nataka kuzungumza na wewe.
Be kaka. Ndio kaka.
Na ningetamani nitakachokuuliza unijibu kama jinsi ambavyo nimekuuliza, sawa?
Mm.
Mimi ni kaka yako, si ndio?
Ndio kaka.
Ah, natamani kukuona ukiendelea kuwa na heshima yako upande wangu, na sitamani kukuona ukibadilika ukiwa mtu mwingine tofauti na nilivyokuzoea. Bite,
Abe kaka.
hivi wakati mnatoka mlitoka mkaelekea wapi na mlienda kufanya nini?
Okay, sawa kaka.
Mm.
Sisi tumetoka hapa tukaondoka na wifi akatupeleka kwa rafiki yake, alafu wifi akawa ameondoka. Amekaa huko muda akarudi akatupitia tumerudi.
Ah, kwa hiyo mlipotoka hapa aliwapeleka kwa shoga yake.
Ndio kaka.
Kwa hiyo mkafika mkakaa, akasema nisubirini nakuja.
Ndio.
Baada ya hapo akawapitia mkarudi nyumbani.
Ndio kaka.
Mbona yeye ameniambia kuwa mlienda sokoni?
Hatujaenda sokoni hata kaka.
Sasa sikiza mdogo wangu.
Mm.
Hiki kitu nimekuuliza kwa sababu wewe ni damu yangu na mimi ni damu yako.
Ndio kaka.
Sidhani kama unaweza ukapenda kuona kakako anateketea. Umenielewa? Hakuna mtu mwingine ambaye nategemea anaweza kanifanyia chochote kizuri zaidi tofauti na wewe. Ukimwona wifi yako anafanya vitu vya kijinga, usikae kimya. Niambie. Ukinipoteza mimi ndo na utakuwa umepotea kabisa. Si umenielewa?
Ndio kaka.
Kuwa makini na wifi yako. Na vipi? Huwa nikitoka hapa hamna kelele, hamna tatizo lolote.
Mm. Kaka, kelele hazipo kivile lakini namuonaga tu wifi mara simu za mara kwa mara, anaenda kuongea nje, anatoka nje ya geti kabisa kule, yani anamwambia mlinzi yule, anatoka nje ya geti kule, anaenda anaongea, akirudi hivyo hivyo tu ndo maisha yake hivyo. Lakini sijajua huko nje anafanyaga nini au anazungumzaga na nani kaka.
Ah.
Lakini mara kwa mara wifi ndo tabia zake.
Okay, sasa sikiliza. Ah, binafsi nipo hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Umenielewa?
Ndio.
Na ndio maana napambana kila siku dada yangu uendelee kupata chochote kitu. Sawa?
Ndio kaka.
Na nipo kwa ajili ya kutengeneza maisha yako, naandaa maisha yako ya baadaye. Sasa nisikilize. Hawa unapaswa uishi nao kwa akili sana.
Ndio kaka.
Na ukiona jambo lolote baya, nishirikishe mimi kama kaka yako kwa siri. Alafu mimi nitapata cha kufanya. Umenielewa?
Nimekuelewa lakini usije kumwambia wifi kama nimekwambia.
Nina akili zangu timamu. Sawa?
Sawa kaka.
Najua nini cha kufanya. Unaweza kaenda kupumzika.
Asante kaka.
Haya.
Mahaba, hujambo? Karibuni.
Asante. Nimemkuta Siwema?
Siwema?
Ndio.
Naona yumo ndani.
Kwa nataka tukimbie chapo hapo tusheni.
Naenda tusheni. Siwema.
Siwema. Njoo, wenzio wamekupitia waende tuition.
Siwema, ulikuwa umelala?
Hamna, nilikuwa namalizia kuandika.
Hebu tuende utamalizia kuandika huko.
Sasa nikachukua begi.
Siwema chapu, unaona muda umeenda. Tukichelewa na Yesu najua msino zake.
Sasa sina mboko. Au umejichengua wewe eti?
Madam Maria, we. Zile nkonzi zile.
Ukikuta darasani yani kenyewe kapendagi yani upige hodi.
Ila muwahi, si mnajua tena mwenzenu anawahi kupika.
Tuchelewe. Maana leo tuna masomo matatu.
Nasikia Siwema.
Bibi, si ninaenda tuition.
Haya, naendelea ila ujue na uwahi kupika.
Haya.
Msichelewe.
Haya bibi, si tunaenda.
Haya, asante.
Hebu tuende tuwahi. Muda umeisha. Tuwai vizuri.
Unajua unapoitwa na mabosi lazima tu vitu kama hivi hapa. Ndio. Naona umeniita humu ndani, afu pia vile vile si ungekuja tu hata pale nje kama ulikuwa na story na nini. Anaweza katokea bosi hapa. Umenifuzia kibarua changu.
We hata usijali.
Ndio.
Bosi wako hata hatufoka sana.
Lakini si unajua.
Sasa mimi nimekuita hapa. Kwanza tangu umefika, yaani moyoni mwangu mimi nina amani, nina furaha. Yaani naona raha tu muda wote.
Kwa mimi nachekesha sana.
Hapana, sio kwamba unachekesha. Wewe ni mzuri. Samahani lakini.
Bila samahani.
Hivi kwenye familia yenu mko wangapi?
Kwenye familia yetu kikweli mimi ndio wa kwanza, yuko kama tuko wanne hivi.
Wewe. Kumbe.
Kwa baba na mama mimi ni wa kwanza, kwa wako ndugu zangu wengine.
Ningependa na mimi siku moja ningeenda kuwaona.
Yaani ukaone nyumbani kwetu? Nyumbani kwetu haina shida, ni ukiomba tu ruhusa kwa bosi, siku nikipata nitaomba likizo mimi basi nakupeleka hadi nyumbani unaenda kumuona mamangu, babangu, pia wadogo zangu.
Kweli? Jamani nitafurahi maana nasikia kijijini huko kuna mambo mazuri mazuri.
Haka sawa, nakukaribisha nyumbani. Karibu. Karibu. Samahani.
Hivi wewe, hiyo kazi ndio iliyokuleta hapa?
Hapana, sema alikuwa kaniita tu da Diva hapa. Unaona? Lakini sio kesi. Ngoja na nini niende.
Tulia hapo kwanza. Sijamaliza.
Samahani dada, kwani ninakosa?
Hivi unafikiria maisha ya mjini ya rahisi rahisi kama ulikotoka? Eh?
Hapana. Hata hivi utanisamehe, ni alikuwa kaniita tu mara moja.
Alikuwa amekuita nini? Umekuja tu kuchanika kuchanika hapa. Hivi unafikiri maisha ni mepesi?
Wewe unaongea kama nani?
Nimekusemesha wewe au unaongea na huyu?
Hata kama.
Jamani, samahani, mimi sio chanzo cha ugomvi wenu. Ngoja niangalie kibarua changu.
Chonjo. Kaa. Ngoja kwanza nisimame. Hivi wewe? Hivi unadhani humu ndani mimi nakuogopa?
Dada Diva.
Wewe kaa kwanza.
Naomba samahani.
Kwa sababu huyu anataka kuleta mazoea.
Yeye sio binadamu?
Dada Niki, naomba nisamehe sana.
Sina kuuliza, yeye sio binadamu? Kwamba huyo bosi wake atakapofika huko, huyu hatasikia. Sina kuuliza.
Hiyo kazi ya huko getini na humu ndani anahusika vipi?
Kwani hatasikia?
Naomba unisikilize. Unaonekana una mdomo sana, si ndio? Kazi iliyomleta sio kuja kukaa humu ndani. Umesikia na wewe?
Ndio.
Kazi yako wapi?
Getini huko. Na kazi baadhi na kazi zingine za huko ndani.
Sasa ijirudie tena.
Samahani, naamini haitakuja kujirudia.
Afanya haraka utoke nje.
Roho yako imelizika. Roho mbaya tu ndo uliojaliwa. Binti mzuri ila roho ulionayo ni ya Mungu tu nisaidie kwa kweli. Yatakushinda. Tena yatakushinda sana tu.
Jamani, sitaki kelele na wewe.
Aya, sasa kaa peke yako na roho mbaya yako.
Au huyo mlinzi unamtaka nini?
Nimtake nimpeleke wapi? Au wewe ndio unayemtaka? Maana kila nikikaa naye unaona wivu. Kaa peke yako.
Baby.
Nimekuita hapa maana jana tulivyotoka mjini, tulivyorudi niliongea na kaka yako hapo, alafu akaniambia nikuite. Kaingia ndani nikakuita, sijajua mmeongea kitu gani. Hebu niambie, alikwambia nini?
Hapana wifi. Aliniambia nini? Aliniita, akaniambia tu vitu vya kawaida. Hivyo akaniruhusu nikaondoka. Kwani kuna nini?
Hapana wifi yangu, niambie tu, nimekuuliza.
Wifi. Mbona sio kawaida yako kuniuliza nikiwepo naongea na kaka? Kwani wewe na kaka kuna nini kinaendelea? Maana sio kawaida kabisa wifi yangu.
Hapana, hamna kinachoendelea, sema tu nimekuuliza. Kwani kuna ubaya jamani, shoga yangu?
Hapana wifi.
Ndio nimekuuliza uniambie. Nikwambie kitu wifi yangu, kakako nampenda sana.
Niambie.
Kwa hiyo jana mlivyokuwa mmekaa kile kikao, asije akakwambia habari ya kuongeza mke wa pili.
Wifi.
Oh.
Kaka tena kwako? Aongeze mke
Nampenda, sisikii sioni kwake.